Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ulaya yapata matumaini kidogo kutokana na Italia kutangaza idadi ndogo ya vifo kwa mara ya kwanza ndani ya wiki tatu. Ecuador inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa majeneza wakati taifa hilo likianza maziko ya walioathirika na korona. Afrika Kusini, mbali na kupambana na COVID-19, sasa inapambana na unyanyapaa kwa watu walioambukizwa virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kumekuwa na hali ya matumaini barani Ulaya katika juhudi zake za kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, kwani kiwango cha idadi ya watu waliokufa nchini Italia kutokana na ugonjwa huo kimepungua sana katika kipindi cha wiki tatu. Wacha tutupie macho idadi hii ya hivi karibuni kabisa. Hivi sasa Italia ina karibu watu 160,000 walioambukizwa huku idadi ya waliokufa ikizidi 20,000. Mamlaka nchini humo zinasema janga limefikia kilele chake. Hispania pia idadi rasmi ya maambukizi mapya imeanza kupungua. Nchi hiyo ndiyo ya pili kwa idadi kubwa ya watu wenye virusi vya korona hivi sasa, imeipita Italia kwa kuwa na karibu maambukizi 170,000 kama unavyoona hapo. Nchi hizi mbili ambazo zimeathirika zaidi duniani zinaanza kulegeza baadhi ya amri za kuwataka watu kusalia majumbani mwao. Serikali zinafanya bidii za kuimarisha hali ya uchumi. Kwa hivyo kuanzia leo maelfu ya wafanyakazi katika sekta za ujenzi na viwanda nchini Hispania wanaruhusiwa kurejea makazini ili mradi tu wawe wanafuata kanuni kali za usalama zilizowekwa. Na kuanzia kesho Italia itaanza kuruhusu biashara chache kufanya shughuli zake kama vile maduka ya kununua vifaa vya shule na maduka ya nguo za watoto. Upande mwingine wa dunia, nchini China, katika jimbo la Hubei ambapo ndiko kulikoanza maambukizi ya korona, kwa mara nyingine tena hakuna maambukizi mapya ambayo yametangazwa, lakini China imeonyesha kuongezeka kwa idadi kubwa ya maambukizi katika kipindi cha zaidi ya wiki tano. Mengi ya maambukizi haya ya raia wa China ni wanaotoka nje ya nchi. Takriban nusu ya hao wamekusanywa katika jimbo moja la kaskazini mwa nchi hiyo ambapo raia wa China wamekuwa wakivuka mpaka wakirejea kutoka Urusi. Wagonjwa hawa wapya 108 ni idadi ndogo, lakini pia si habari njema sana. Marekani ina idadi kubwa ya watu waliothibitishwa kuwa na virusi na juhudi zimeimarishwa kuwapima watu. Hizi ndizo takwimu za hivi karibuni kabisa kutoka nchini Marekani. Tizama hapo, namba hatuna, lakini idadi ya watu walioathirika na kuwa na virusi waliothibitishwa ni nusu milioni. Na mmoja wa maafisa wa afya Daktari Anthony Fauci amesema nchi hiyo ingeweza kuokoa maisha ya watu wengi kama ingechukua hatua mapema kuzuia virusi vya korona. Kama ilivyoelezwa, hivi sasa Marekani ndio nchi yenye wagonjwa wengi zaidi waliothibitishwa duniani. Jana iliipita Italia kuwa na watu wengi waliokufa kutokana na virusi. Zaidi ya watu 22,000 wamekufa nchini Marekani, huku vifo 758 vikitokea saa 24 katika mji wa New York peke yake. Hapa Uingereza, idadi ya watu waliofariki dunia baada ya korona hivi sasa imefikia zaidi ya watu 11,000. Idara ya afya na ustawi wa jamii imesema watu 717 zaidi wamepoteza maisha tangu siku ya Jumapili ya Pasaka na kuifanya Uingereza kuwa nchi ya sita katika idadi ya watu wenye ugonjwa wa COVID-19. Haya yanajiri wakati Waziri Mkuu Boris Johnson akizidi kupata nafuu akiwa nyumbani kwake baada ya kutoka hospitali na vipimo vinaonyesha hana tena virusi vya korona. Na tukiangazia sasa Amerika ya Kusini, familia nyingi nchini Ecuador bado zinasubiri kupata ruhusa ya kuzika jamaa zao waliokufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mamlaka za eneo la Guayaquil zinaonekana kuzidiwa na kulazimika kutupa miili ya watu mitaani. Katika kipindi cha wiki moja na nusu, watu 333 wamekufa hadi sasa, ikiwa idadi ya pili ya juu zaidi katika eneo la Amerika ya Kusini nyuma tu ya Brazil, na kutahadharisha kuwa taarifa hii inayosimuliwa na Zuhra Yunus ina picha na taarifa za kukirihisha.
Foleni ndefu kuwazika ndugu zao. Familia zinasubiri nje ya maeneo ya makaburi katika mji huu wa Marekani Kusini uliotikiswa zaidi na virusi vya korona.
Angalia damu, angalia unavyobeba mwili. Itoe hapa, kwa nini unauacha?
Ni zaidi ya wiki tangu video za kuonyesha miili iliyotupwa mitaa ya Guayaquil ziliposambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Wazazi wangu walikufa jana saa 4 asubuhi. Tafadhali nisaidie, hebu angalia namna nilivyowapata.
Mamlaka nchini Ecuador zimezidiwa na idadi ya vifo vilivyotokea kutokana na virusi vya korona. Imewachukua zaidi ya wiki kukusanya miili. Walianza na watu 30 kwa siku na kuishia na 150. Sasa watu wanahangaika kupata miili ya watu wa familia zao.
Tuko hapa tangu saa 11 alfajiri kupata miili ya ndugu zetu kutoka hospitalini. Baadhi yetu tumekaa hapa siku 5 mpaka 7. Nyuma ya jengo lile, miili mingine imekuwa pale zaidi ya siku 15.
Hata kama wakiwapata ndugu zao, tatizo ni kuwapa maziko ya heshima. Guayaquil imeishiwa mbao za kutengenezea majeneza. Wengi wanawazika watu wao kwenye maboksi.
Sidhani kama idadi ya watu waliofariki dunia ni sahihi. Hapa peke yake tuna watu 10 hadi 15 waliofariki. Wanatupa muda wa kuwazika, lakini hamna kinachofanyika.
Serikali imeomba radhi kuwa kuchelewa kuchukua hatua kutokana na mlipuko huu. Hali ya tahadhari sasa imetolewa nchini kote na ruhusa ya saa za kutoka usiku zimeongezwa.
Awali hapa Guayaquil takriban watu 35 walikufa kwa siku.
Antes en Guayaquil había alrededor de 35 promedio, 35 muertes por día.
Sasa ni 150.
Hoy son 150.
Maiti zikishughulikiwa na ndugu na chumba cha kuhifadhia maiti.
Entonces, esos cadáveres que, como le digo, manejaba antes la familia y las funerarias particulares, las tenemos que manejar ahora como el gobierno.
Lakini sasa serikali ndiyo inabidi kushughulikia. Tumechukua hatua, lakini unahitaji rasilimali watu ya kutosha.
Tomamos acciones, necesita una logística muy grande.
Mkasa huu hauishii na mazishi. Bertha anaondosha kila dalili ya virusi vya korona kwa kuchoma magodoro ambayo dada yake na shemeji yake walipofia. Amerika ya Kusini imewekeza kidogo sana kwenye afya na inahofiwa nchi nyingine nyingi eneo hilo litapata tabu kupambana na maradhi hayo. Zuhra Yunus, BBC.
Namna ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa korona duniani unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili na kufahamu kila kinachotokea kuhusiana na korona. Nchini Rwanda kumekuwa na kile kinachoonekana kama hatua inayotia moyo katika juhudi za kukabiliana na janga la virusi vya korona, hususan vita dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo kufuatia wagonjwa 25 kupona na kuruhusiwa kurejea nyumbani mwishoni mwa wiki. Hayo yakijiri, polisi wameimarisha mikakati ya kuimarisha sheria ya watu kutotoka majumbani kwa kutumia ndege zisizo na marubani, ambao pia watu kadhaa wamekamatwa wakiwemo waandishi wa habari kwa tuhuma za kukiuka sheria hiyo. Yves Bucyana anaripoti zaidi kutoka Kigali.
Watu 6 walithibitishwa kuwa na virusi vya korona kufuatia vipimo zaidi ya 1000 vilivyofanywa. Hii imeifanya idadi kamili ya waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona kuwa watu 126, lakini kumbuka watu 25 kati ya hao walishapona na kutoka katika vituo vya kutoa matibabu ya COVID-19. Watu hao 6 waliothibitishwa jana ni raia waliotangamana na wagonjwa wa awali, huku Rwanda ikiwa katika wiki ya tatu ya sheria ya kutotoka nje. Polisi wameimarisha juhudi za kuheshimisha sheria hiyo, ambapo watu kadhaa wamekuwa wakishikwa wakiwemo waandishi wa habari 6. Waandishi hao baadhi ni wa mitandao ya kijamii, wengine wametajwa kuwa magazeti ya ndani na ya kimataifa, kutokana na kile ambacho polisi imesema kwamba wamekiuka sheria hiyo ya kutotoka nje. Na hiyo isitoshe, polisi imeanza kutumia ndege zisizo na marubani maarufu drone. Ndege hizi zinapaa juu ya mitaa yenye wakazi wengi zikiwa na vipaza sauti na kutoa ujumbe wa kuhimiza watu kusalia majumbani. Polisi inasema hatua hii itasaidia sana, hasa kufahamu wanaokiuka sheria hiyo ya kutotoka nyumbani.
Yves Bucyana huyo akiwa Kigali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia yanayoangazia janga la korona. Umoja wa Afrika umeteua tume ya wajumbe maalum wa kujaribu kuhamasisha misaada ya kimataifa ili kusaidia bara la Afrika kupambana na korona. Kumekuwa na onyo kutoka maeneo mbalimbali kuwa janga hili lina maana gani kwa uchumi wa Afrika.
Mwenyekiti wa AU Cyril Ramaphosa amesema huu ni muda wa kukusanya rasilimali ili kuepuka kuporomoka kwa uchumi wa Afrika ambao unasuasua. Na kampeni ya kimataifa inashika kasi ya kuzitaka nchi tajiri kusitisha madeni ya mataifa masikini na hatimaye kuyafuta kabisa. Kongamano la kiuchumi duniani linasema bara la Afrika litaumia mno katika sekta mbalimbali kutokana na janga la korona.
The impact on Africa is expected to be devastating, to put it lightly.
Athari barani Afrika inatarajiwa kuwa kubwa sana. Fikiria athari hizo kwa njia kadhaa.
Think about the effects in two ways. There's those that are external to the continent, is relates to trade.
Wale walio nje ya bara ambao wanahusika na biashara.
About 1/3 of African countries depend on the exports, their exports to the rest of the world, exports of raw materials for their revenues.
Karibu theluthi moja ya mataifa ya Afrika yanategemea uuzaji wa bidhaa nje kwenda duniani kote, kuuza malighafi ili kuingiza mapato. Fikiria sekta ya utalii.
Think about it in terms of tourism.
Dunia nzima inaona kusafiri ni burudani, lakini kwa mtazamo wa Kiafrika, hiyo ni njia ya kuingiza mapato na kuleta ajira.
The rest of the world sees it as travel, for enjoyment. In the African context, it's really much more about revenues as well as employment.
Kwa hiyo, kuna nchi kama vile Kenya, Afrika Kusini, Nigeria, Tanzania na Ethiopia ambapo zaidi ya watu milioni 1 wameajiriwa kwenye sekta ya utalii ambayo imetetereka sasa hivi kwa sababu safari za ndege zimefutwa.
So you have countries like Kenya, South Africa, Nigeria, Tanzania, and Ethiopia, where more than 1 million people are employed in the tourism sector, which has now been disrupted because airlines are not flying, people cannot move from place to place, their travel bans in place.
Pia tunaona kupunguka kwa fedha zinazotumwa kutoka ughaibuni, uwekezaji wa kutoka nje, orodha ni ndefu mno.
We also see declines in remittances, foreign direct place, declines in remittances, in foreign direct investment. The list could go on.
Naam, idadi ya maambukizi na vifo barani Afrika imekuwa ikiongezeka, ingawa sio kwa kasi ambayo tunaiona katika mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani. Mpaka sasa mataifa 52 yameathirika na virusi vya korona. Kati ya mataifa hayo zaidi ya watu 14,000 wamethibitishwa kuambukizwa COVID-19, huku idadi ya waliopoteza maisha ikizidi watu 780. Mwandishi wetu Sammy Awami yuko Dar es Salaam, anafuatilia hali ilivyo nchini Tanzania na vilevile mataifa mengine. Sami, hali ikoje?
Nyumbani nchini Tanzania, wizara zimetangaza wagonjwa wapya, na Wizara ya Afya Tanzania Bara imetangaza wagonjwa 14 wapya, huku Zanzibar wakitangaza wagonjwa watatu. Kwa hivyo kwa ujumla sasa tunaambiwa kwamba Tanzania Bara kuna wagonjwa 46, wakati ambapo Zanzibar kuna wagonjwa 12. Sasa mwishoni mwa wiki Mamlaka ya usalama ya anga ilitangaza pia kwamba safari za kimataifa za ndege zitasimama, hasa kwa ndege za abiria, na kwamba kwa ndege za mizigo kutakuwa na utaratibu na udhibiti mpya, kitu ambacho wale wafanyakazi wa ndege hizi za mizigo wenyewe watatakiwa kwenda katika karantini kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kabla hawajajichanganya na watu wengine. Kwa jirani nchini Kenya tunaambiwa kwamba leo hii wao idadi ya maambukizi imezidi watu 200 na kufikia watu 208. Hii ni baada ya watu 11 kupatikana na maambukizi, lakini tunaambiwa pia kwamba kuna mtu mmoja amefariki na hivyo kufikisha idadi ya waliofariki kwa ujumla kuwa watu 9, huku kuna watu wengine 15 ambao wamepona nchini Kenya. Sasa tukienda nchi nyingine ambayo ni nchi ya Uganda, Salim, utakumbuka kwamba kuna nchi nyingi ambazo zimeweka mazuio hasa katika mikusanyiko ya watu, na hii ni pamoja na shughuli za kijamii kama vile misiba pamoja na harusi. Sasa nchini Uganda imeonekana kwamba kuna watu wanatumia fursa hii sasa kwa ajili ya kufanya shughuli zao za harusi haraka haraka. Na mwisho wa wiki hii tunaambiwa kuna wanandoa ambao wametumia dola 79 tu kufanikisha harusi yao, kwa sababu walikuwa na watu wachache tu, bwana harusi, bibi harusi, washenga pamoja na mtumishi wa kanisa. Kwa hivyo matumizi yamekuwa madogo zaidi. Kwa hivyo katika janga hili kuna watu wanatumia fursa hii pia kwa ajili ya kujipatia unafuu wa shughuli kama hizi.
Sammy Awami, shukran sana ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania na kutupa picha ilivyo katika eneo la Afrika ya Mashariki. Shukran sana Sami. Na shirika la afya duniani limeonya dhidi ya unyanyapaa unaotokana na virusi vya korona kwamba unaweza kuwa hatari zaidi kuliko virusi vyenyewe. Nchini Afrika Kusini, watu walioambukizwa virusi vya korona wanasema wanakabiliana na hali ngumu maradufu zaidi ya kupambana na ugonjwa na mateso yanayotokana na unyanyapaa kutoka kwa majirani zao na jamii kwa ujumla, kwa kuwa tu wameambukizwa virusi vya korona. Zawadi Machibi anasimulia zaidi taarifa hii kutoka Afrika Kusini.
Afrika Kusini imefungiwa, jeshi na polisi wako mitaani. Ushauri uliopo ni kukaa ndani, toka tu ikiwa unakwenda kununua chakula na dawa, na hata ukitoka uzingatie maagizo ya kukaa umbali unaotakiwa wakati uko kwenye foleni.
Watu wanapimwa kwa wingi kujua aliyeambukizwa na asiye na virusi. Hata wanamuziki maarufu nchini wanatumia sauti zao kusaidia juhudi hizi.
Some of you are crazy and you're thinking you can go out for a lit night. And now we're swimming with the fish, right? Only because you couldn't have the patience to stay at home and sit tight. You had to get
Ujumbe uko wazi, kaa nyumbani, hasa ikiwa una dalili au umekutwa umeambukizwa virusi vya korona. Lakini mwanamke mmoja tuliyezungumza naye kwa njia ya Skype amejitenga mwenyewe baada ya kukutwa ana virusi vya korona. Anasema amekuwa akisumbuliwa kwa chuki na majirani zake.
An email was sent to them to notify them of my COVID-19 status, not knowing by doing that, volcano was just about to erupt,
Niliwatumia barua pepe kuwajulisha kuhusu hali yangu ya COVID-19 bila kujua kuwa kwa kufanya hivyo nilikuwa natibua volkano. Hali ya kuchukiwa na kutokuvumiliwa, kukiukwa haki zangu kwa sababu tu ya kuwaambia hali yangu.
hateful expression of intolerance, violation of my rights, because my status was shared.
Majirani zake wamesema wanaogopa wataambukizwa virusi.
They called police on me and
Waliwaita polisi na gari la dharura la wagonjwa. Walikuja wakapiga hodi mlangoni kwangu, huku jirani akisema wanahisi hawako salama.
ambulance was here. The next thing, they were knocking on my door, the SAP led by my white neighbor, and saying that they feel unsafe.
Wanahisi hawako salama kwa sababu naweza kuwasambazia virusi kivipi wakati niko ndani ya kuta zangu nne?
They feel unsafe that I might spread the virus. How? When I'm inside my thick walls.
Unyanyapaa umesambaa kwenye vitongoji na hata miji ya nchini Afrika Kusini. Huko Khayelitsha, mji wa kwanza kuripotiwa kuwa na maambukizi, sauti ya mama mwenye virusi kupitia WhatsApp inasema binti yake pia alinyanyapaliwa baada ya kukutwa ameambukizwa virusi vya korona.
I-community
Jamii haijaelewa. Wamepiga picha za video za mwanangu na hadi mwenye nyumba wake alikopanga amemfukuza.
Bekugcwele nomastandi wakhe.
Wataalamu wanaonya unyanyapaa unaweza kuwatisha watu wasipimwe. Eneo kama hili katika kitongoji cha Alexandria mjini Johannesburg.
If people fear stigma more than the virus, then it means
Moja ya changamoto kubwa katika kupambana na virusi ni ikiwa watu wataogopa unyanyapaa, basi ina maana kuwa itakuwa kikwazo, hawataendelea kupima au hata ikiwa watapimwa, wataogopa kusema wanao kwa sababu ya unyanyapaa ambao utaibua tatizo kubwa, kwa sababu kupima ni moja ya mambo muhimu katika kupambana na virusi hivi.
it then becomes a barrier that they won't go ahead and go for testing. Or even if they do go for testing, they would be afraid to disclose because of fear of stigma, which then creates a huge problem, because testing is one of the most important things in terms of fighting this virus.
Hata baada ya kukumbana na unyanyapaa kutoka kwa majirani zake, mwanamke huyu ametoa wito kwa Waafrika Kusini.
The people that are infected by COVID-19, they don't need further victimization.
Watu waliougua COVID-19 hawahitaji kunyanyapaliwa. Tayari mfumo wetu wa kinga umevamiwa.
Already our
Hatuhitaji msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kuathiri mfumo wa kinga.
immune system is compromised. We don't need stress. Stress actually affects the immune system. This is a time for Ubuntu.
Taarifa hiyo iliyosimuliwa na Zawadi Machibia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanaangazia janga la korona duniani. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo yanayoangazia janga la korona. Uko nami Salim Kikeke. Naam, huko Calais nchini Ufaransa, wahamiaji wengi bado wamesalia katika kambi wakiwa na matumaini ya kuingia hapa Uingereza. BBC ina maelezo haya kuhusu namna janga la virusi vya korona limewaathiri wale waliokimbia hali ya kukandamizwa na umasikini. Alex Muridhi ana taarifa hiyo.
Hizi ni picha zinazoonyesha kama dunia ilivyokuwa kabla ya virusi vya korona. Lakini picha hizi zilinaswa wiki 3 baada ya serikali ya Ufaransa kusimamisha shughuli zote. Hakuna hali ya kujitenga kwa wahamiaji Calais.
Bonjour, salut, coffee, warm coffee.
Hamna chakula pia kilichopashwa joto. Sandwich iliyotolewa na taifa ndiyo mlo wa pekee kwa mamia ya watu. Kambi hii imo katika pembe ya eneo moja la viwanda, maili 1 kutoka Calais. Ni eneo unaloweza kudhania limo katika sayari tofauti kabisa.
Sisi ni watu wagonjwa. Maisha ni magumu sana hapa. Hamna chakula, hamna maji ya kunywa, hamna nguo, hamna viatu. Matatizo ni mengi sana katika eneo hili.
Wafanyakazi wa kujitolea wa Kifaransa husaidia kila siku.
Have some pity, have some. You wouldn't do this to a dog, would you?
Uwe na huruma. Hutamfanyia mbwa hivi, utamfanyia hivyo. Mnawafanyia watu hivyo wanaovikimbia vita. Ninaona aibu. Siwezi kulala usiku. Nimechoshwa na hayo. Hawa ni binadamu na wameteseka, sio wahalifu. Ni kinyume na hayo. Wamebakwa, wamepigwa, wametozwa pesa kwa lazima, wameteswa.
Kila mtu hapa anataka kufika Uingereza. Kwa watu ambao walikuwa tayari wanaishi kwa umaskini, kuingia kwa virusi vya korona imekuwa ni janga kubwa zaidi kwao. Lakini hebu fikiria ikiwa watafanikiwa kufika hapa, wahamiaji wataukuta mfumo ambao tayari umezidiwa na ukipambana na athari za virusi. Mhamiaji mmoja ambaye hajasajiliwa kutoka Afrika alieleza namna alivyoweza kufanya kazi hapa na pale na msaada kutoka kwa marafiki. Tunayakariri maneno yake usiweze kumtambua.
We're desperate.
Tumo katika dhiki, hatuna namna ya kulipa kodi, hatuwezi kwenda popote.
We have no way of paying rent. Can't get anywhere. There are no places offering accommodation.
Hakuna mahali wanatoa malazi, hakuna anayekupa pesa kununua mboga.
No one giving you money to buy groceries. Food banks are
Hifadhi za chakula zimefungwa.
Calais sasa ina wahamiaji wengi, wengi wao kutoka Afrika. Wanaotaka kufika hapa, utawaambia nini?
I would tell the migrants in Calais not to think it gets easier, not to have that much hope.
Nitawaambia wahamiaji Calais wasifikirie hali inaendelea kuwa rahisi. Wasiwe na matumaini hayo, kwa kuwa haupo kambini usidhani utaendelea kutendewa kama binadamu.
Just because you're not in a camp doesn't mean that you are going to be treated human or it's just the same circumstances in a different setting.
Ni hayo hayo katika mazingira tofauti.
Hata ikiwa watafanikiwa kuanza tena utaratibu wa hifadhi, wahamiaji wapya hawatapata zaidi ya $7 kwa siku kununua mahitaji muhimu.
If there's anything in there which you think, well, I like more of that, just
Hifadhi kadha za vyakula bado zinafanya kazi. Tawi la Uingereza la chama cha Msalaba Mwekundu kaskazini mwa London hufungua mara mbili kwa wiki kwa wote wale wenye njaa.
Nina binti na nina mke. Nilikuwa nikifanya kazi katika mgahawa. Ninaumia. Ndiyo maana niko hapa. Unafahamu? Familia yangu haina chakula nyumbani.
Kituo hiki ni matumaini kwa wale wanaweza kuwa hai kwa mahitaji machache mno. Na ingawa hili ni shirika la misaada, wafanyakazi hapa wanajitahidi kufanya swala muhimu hapa kuonekana ni kugawanya ulichonacho na wenzako, kwa lengo hasa la umoja na upendo katika nyakati hizi za dhiki, hali ikiendelea kuwa ngumu zaidi. Alex Mureithi, BBC.
Namna habari zaidi kuhusiana na sakata la korona unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili na kupata takwimu hasa katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile duniani kote. Taarifa zote pamoja na matangazo haya yatapatikana katika ukurasa huu muda mfupi kutoka hapo. Taarifa mbalimbali za korona bbc.com/Swahili. Na kabla tutaondoka, tutaonyesha mbinu tofauti zinazotumiwa na mataifa mbalimbali kuhakikisha watu wanaheshimu amri ya kukaa ndani. Katika eneo hili la Java, watu wanatumia majini watu hawa kufanya doria mitaani na kuwatisha watu wanaotembea usiku kukabiliana na virusi vya korona. Majini hawa ni watu tu, ingawa japokuwa wamevalishwa nguo nyeupe ili kuweza kutisha watu wasitembee usiku. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa tena hewani kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.